Kitundu, hebu nisikilize, usijizime data. Nisikilize kwa makini. Huyu mgeni leo atalala humu ndani.
Kivipi sasa?
Atalala humu ndani na mimi. Tutalala wote wawili humu ndani. Wewe utalala sebuleni.
Kunyangisi.
Wewe utalala sebuleni.
Kachala, mbona hiyo michongo sielewi lakini jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Umesema huyo ni babangu wa kambo, mimi nimekubali ndiyo. Na umesema kwamba umemsaidia huko, alikuwa amelewa vibaya mno, asingeweza kufika nyumbani kwake. Sawa, nimekubali mimi. Aje alale sebuleni sasa, hifadhi ya siku moja. Chumbani anapata nini huko?
Kitundu, mwache baba yako wa kambo.
Baba wa kambo kwa nini alale chumbani kwangu?
Tuache. We baba, hebu jiandae tulale, sawa?
Kwa nini alale chumbani kwangu baba wa kambo?
Achana na huyu mtoto.
Tena na mke wangu Bikachala, kwa nini mnanifanyia ukatili wa namna hiyo?
Baba, jiandae tulale, achana naye.
Bikachala, mimi sitaki, mtoe huyo babu huko ndani.
Mwache aendelee kunichefua tu.
Mtoe huyo babu chumbani kwangu, hizo ni dharau. Huyo jamaa akifanikiwa kulala hadi asubuhi, mimi mtaani kesho tayari nina fedheha. Nina fedheha mtaani, lazima akadisie kwamba amekuja kulala kwa mke wangu tena kutwa nzima, kutwa nzima, usiku mzima hadi asubuhi.
Jiandae baba, tulale.
Yaani hadi asubuhi mpaka jogoo anawika kokoriko. Yaani ninavyomjua mzee Nasoro, lazima akahadisie kilingeni, lazima akahadisie kwenye kilinge cha kahawa kwamba amekuja kulala na mke wangu hadi asubuhi. Bikachala, usinitafutie fedheha na dharau mtaani. Mtoe huyo babu aondoke bwana. Kama vipi aje alale sebleni.
Huyu baba huku ndani hatoki, wewe ndio utalala sebleni.
Halo.
Lala huko mshenzi wewe, acha kutusumbua.
Mame, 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 tate na mido.
Tuache tulale sisi.
Naitai media.
We Saula, tulale na wewe.
Ha!
Ndo nasaula hapa.
Yaani hataki anataka, wewe utakuwa mume mwenza.
Sawa.
Mume mwenza.
Toka kweli.
Kwa hiyo mzee Nasoro kipara ni mume mwenza. Kweli mambo ni kusaidiana, ndiyo sifa ya wanaume. Oh, nimeibiwa mbunye usiku wa manane.
Mwambie basi aache kutupigia kelele.
Ah, jamani, ni maumivu moyoni kwa kweli. Yaani leo ndo nimeamini ule msemo wa Waswahili unasema kwamba yani ukicheka na mabua utavuna nyani. Ndio hivyo kweli. Ukicheka na mabua vuna nyani wanaochekelea mabua. Unavuna mabua ukicheka na nyani. Nyani gani huyo ajabu amevuna mabua? Yaani huyu ni nyani, ni nyani mkindu mkindule. Nasoro wewe ni nyani mkindu mkindule.
Nasoro wewe ni nyani mkindule kupitiliza.
Ah. Aise Bikachala, unasikia kijana anavonitukana? Ananitukana huyo.
We mzee, toa hicho kipara nje.
We Kitundu, unajisahau ujue.
Oi!
Uko kwenye himaya yangu, nimekwambia sitaki kelele. Tuache tulale huku chumbani, wewe utalala hapo sebleni.
Mtalala wenyewe chumbani na sebuleni.
Unasemaje?
Mimi naondoka zangu, sikai hapa.
Sasa unaondoka usiku huu wa manane, unaenda wapi?
Mtajua mimi achanani na mimi mabwana.
Ah.
Mimi mafala tu.
Utalijua jiji, nenda. Shenzi wewe.
Ah, sasa anakwenda wapi good night? Asije akapotea alafu mkanipa kesi mimi.
Achana naye bebi, mtu mzima yule anapajua pa kwenda. Kwanza ndio vizuri katupa nafasi ya kujivinjari. Yaani leo, leo ni leo, nundu yako Nasoro.
Umesema nini yangu?
Jamani, nimesema nundu yako leo baba, masaa 24.
Fuvu! Fuvu! We Fuvu we! Huu mji hodi? Sasa kasafiri au kaenda shamba? Fuvu! We bungu bungu! Bwana. Yaani huyu bwana sijui madeni ndio anamfanya asiitike humu ndani, anaogopa kwamba watu wanakuja kumdai fedha. We Fuvu! Ah, nazingua sasa. Mji umetulia. Huyu bwana yuko ndani kwa sababu pale sioni kufuli mlangoni. Anaogopa madeni. Sasa kama unaogopa madeni, pesa za watu huwa unakopa za nini? We Fuvu! Fuvu, mimi Hasani bwana Hamdala Kibinu, nimerudi kutoka mjini. Fuvu, we Sunga Mbisi.
Hey!
Unaona, nilijua tu. Yupo ndani huyu madeni. Bwana we, sasa wewe mwenzangu nakuita muda wote, mbona huitiki? Au ulikuwa unajua ni nani? Salum Kimba ananidai, Selemani Dibuzi ananidai, Mabuyu ananidai, fedha zao sijawalipa, na wale unavyowajua ni wakwakwa kweli kweli. Alafu unataka nitoke nje tu kizembe kizembe. Mimi huwa nasikilizaga mara 8 mara 9 hadi nijue kabisa huyu anayeniita nje ni nani. Nikigundua ni mtu fulani anidai natoka.
Kama ulivyosema kwamba mimi ni Hasani Amdala Kibinu, ndo nikasema kumbe ndugu yangu karudi. Vipi bwana, za mjini huko? Uwe unalipa pesa za watu mapema fuvu. Kwa mfano kama Selemani, Selemani Dibuzi sio mtu wa kumcheleweshea deni. Yule anakuja kukurubutula vinyanyamshenzi mchana kweupe. Mbosso mwenyewe kamuimba Selemani Sele we Sele. Sio kwamba kaimba tu anabwabwaja. Anaujua mziki wa Sele. Bwana, mjini siku nzuri sana na wala siku baya sana, lakini kwa ujumla ni kubaya huko. Mjini ni kubaya. Mimi najua kivyo vyote vile huwezi ukasema ni kuzuri, kwa sababu nililijua tu kwamba litaenda kutokea jambo fulani huko. Udhalilishaji wa 100%. Vipi, umefanikiwa kumuona Bikachala na umefanikiwa kurudi na shemeji yangu Bikachala kijijini? Bikachala nimemuona, lakini mafanikio niliyoyapata kutoka kwake ni matusi. Bwana Mvelekani Homola Yuda amenitukana matusi ya nguoni ambayo sijapata kuyasikia. Nikaenda kuripoti kituoni kwa sababu yule ni halali yangu. Wewe mwenyewe unajua yule ni mke wangu kabisa, sijampa taraka wala nini, alitoroka tu kijijini. Nimeenda kuripoti kituoni polisi, askari akanambia nije nifuate hati za ndoa. Nikienda kule kesi itaenda kusikilizwa na kuna asilimia kubwa ya mimi kushinda kesi kama nitazipata hati zangu za ndoa. Lazima nimshtaki yule mwanamke kwa sababu kauza mashamba yangu, amekwenda kujenga jumba la kifahari mjini, halafu ananifukuza mimi kama paka. Ehe. Hapo sasa bwana, mimi nikupe excellent. Excellent, sijui wanasema. Bwana, nifanye utaratibu wa kudownload ile application ya Teacher Zungu nijifunze Kiingereza. Lakini nilikuwa namaanisha nakupa excellent, excellent high degree performance, diplomatic performance. Yaani ulivyosema tu umekwenda kushtaki, hapo ndo nikagundua kwamba wewe akili yako kumbe bado nzima. Wewe una akili kubwa. Sasa hapa cha msingi uchukue hizo hati za ndoa urudi tena mjini ukasikilize kesi yako. Kweli una haki bwana. Yule mwanamke hujampa talaka najua. Sasa hati za ndoa umeweka wapi? Kuikahi hati za ndoa we. Zikwe kaya nehi kamwedi kabati lyangu lya dinema karatasi ya kuputila, nadhani zitakuwepo nyumbani. Nikaangalie kabatini niwe nazo kwanza, nihakiki usalama wa hati za ndoa, basi ndo nitaanza safari tena ya kurudi mjini. Utanisindikiza ndugu yangu? Mimi mwenzako bwana, mambo yangu mengi sana kwa kweli hapa kijijini, sitaweza kwenda huko. We nenda tu panapohitaji msaada, tutaambiana, tutasaidiana. Aya bwana, ngoja mimi niende nikacheki kwanza hizo karatasi za hati ya ndoa. Sungambisi.
Bwa jina hilo we.
Sungambisi huyo!
Jina silitaki hilo.
We Sungambisi we!
We Poshikwini. Wewe nawe mshenzi mkubwa, Poshikwini huyo mkubwa.
Ushikwini.
Toka, toka nje.
Anatoka vipi?
Sitaki, toka nje.
Nisukume hivyo.
Nimekwambia toka nje. Mwanaume gani legelege wewe, hunifikishi popote. Kichwa tu unalea upara kama mgongo wa kobe. Hebu ondoka hapa. Nimekwambia toka kwenye nyumba yangu.
Ashe, kwani imekuwaje Bikachala? Mbona unanifokea hivyo? Unanisukuma sukuma kivipi? Kwanza hapa kwako nimefikaje? Imekuwaje mimi nimekuja hapa kwako? Unanifukuza, mimi naondoka ndiyo. Mimi hapa sio kwangu, lakini nataka kujua hapa nimefikaje?
Wewe, we Nasoro wewe, na kitambi chako hichi kama chura mwenye utapia mlo. Nimekuspoili sana wewe mwanaume. Nimetumia pesa zangu nyingi, nimekununulia bia za gharama ili mradi uenjoy. Leo ubaki na mimi. Ulichonifanyia umenifanyia ujinga mkubwa ambao siuamini mimi. Yaani hata kiduchu, hata kiduchu ya mwanaume umeacha mimi nimefukuza mwanaume lijali. Kidume changu cha mbegu jana kimeondoka hapa usiku wa manane kwa ajili yako. Halafu kweli unaamka hata kiduchu, hata kiduchu. Haya toka, toka nje, toka.
Kachala, hebu basi nisikilize nikwambie. Jana nililewa sana kwa kweli, nisingefanya chochote kile nikiwa nimelewa vile. Mimi nikiwa nimelewa mwenzako, akili zangu kwanza hazipo kabisa kwenye mahusiano ya mapenzi. Mimi nilikuwa nimelewa Bikachala. Mbona hujui kutofautisha kati ya mtu ambaye amelewa na mtu ambaye ana akili timamu?
Walevi wenzako wanasemaga kwamba akishalewa pombe zinashuka chini, yani anakuwa na mashetani ya upwipi yasiyokuwa ya kawaida. Wewe mbona uko tofauti? Yani wewe ukilewa pombe zinamia kwenye upara. We mshenzi mkubwa we. Sawa, anyway, ondoka, nenda nyumbani kwako. Ondoka kwenye nyumba yangu, nimtafute bwana wangu, nimuombe msamaha arudi nyumbani.
I say, Bikachala, hebu naomba unipe nafasi ya mwisho nikiwa na akili zangu timamu.
Nikupe nafasi ya mwisho si ndio?
Yes, nafasi ya mwisho tu nikiwa na akili zangu timamu, sina pombe zozote kichwani.
Aha, sawa. Chukua.